Asante sana. Unaendelea kutazama mazungumzo yetu katika ukumbi leo tukiwa tunaangazia sekta ya madini hapa nchini, sekta ambayo kwa sasa inaonekana kuanza kupata mwanga baada ya mabadiliko fulani kufanywa, na huku Rais William Ruto akiwa katika mstari wa mbele kutaka sekta hii iweze kuanza kunawiri. Bado tukili naye Davis Tayo pamoja na Bi Hannah Wang'ombe na vile vile Bwana Steven Mwakesi tukizungumzia sekta hii. Hannah, tuzungumzie ajira kwa mfano. Kwa sasa hivi sekta hii imeajiri watu wangapi ambao wanapata mapato ya moja kwa moja? Na nazungumzia sio tu wafanyabiashara ambao wamekuja katikati kununua vitu vya thamani ama madini ya thamani, bali tuzungumzie yule mwananchi wa kawaida ambaye ndiye amejihusisha katika masuala ya migodi na madini na ambaye anapata chakula cha moja kwa ama riziki ya moja kwa moja kutokana na madini hapa nchini.
Asante Nimrod. Ajira ambayo sekta ya madini inachangia ni kwamba, na nitaiangalia katika uchimbaji mkubwa, large scale mining, na uchimbaji mdogo. Large scale mining ninaweza kusema kwamba asilimia yake ni kidogo sana katika nchi yetu. Na nasema hivi kwa nini? Kwa sababu pia large scale miners ambao tuko nao si wengi. Tunataja kampuni kama Base Titanium, tunataja kampuni kama Tata Chemicals ambayo ilikuwa Flaspa hapo awali, wachimbaji wengine ambao wanafanya dhahabu kama Caracal Gold. Kwa hivyo asilimia ni ndogo katika large scale. Ukija katika wachimbaji wadogo, hapo ndio ajira kubwa ipo. Na kwa sasa wanatuambia utafiti ambayo World Bank walifanya 2 years ago inaajiri almost 800,000 to 1 million artisanal small scale miners. Na hii ni directly. Wanasema another million or so kwamba ni indirectly katika transportation services ambao wanapatia services katika migodi na vinginevyo. Lakini ningependa kusema na nizingatie, kwa sababu shirika langu linafanya kazi na kina mama, kuwa asilimia half, 50% ni kina mama ambao wanafanya uchimbaji mdogo. Na huwa hatuongelei wamama wachimbaji kwa sababu ni sekta ambayo kwa muda mrefu, lakini inabadilika, lakini kwa muda mrefu ilikuwa kina mama haruhusiwi kukaribia migodi. Ilikuwa inafikiriwa kwamba mama akikaribia mgodi dhahabu inapotea au vile vitu vinapotea, lakini tumeona kuwa hayo maarifa na culture inabadilika. Ningependa pia kusema lazima tuangalie ajira ambayo hii sekta inafanya na sekta zingine, the linkages. Ya kwanza, tuna mine phosphate ambayo inatumiwa katika fertilizer. Kwa hivyo ukiangalia link to agriculture, hayo ni ajira nyingine. Ya pili, sand harvesting na quarrying ndio inafanya hii affordable housing. Ukiangalia ajira katika hiyo link ya sekta, pia ni ajira ina contribute. Ya tatu ni hii tunaita industrial minerals. Wakati tutakuwa tunachimba ile nickel na copper, umesikia kuhusu mpito wa nishati au energy transition. Na wakati tutakuwa tunatengeneza zile battery za kutuwezesha na energy transition. Saa hii rais anaongea juu ya electric cars. Electric cars itatumia battery, na battery ni nickel and lithium and rare earths ambazo tuko nazo hapa. Hiyo itakuwa ni another source of employment. Kwa hivyo ningependa tuangalie ajira ya hii sekta, si kuhusu tu uchimbaji, lakini linkage na sekta zingine.
Asante. Bwana Mwakesi, nataka tuangalie sasa miavuli ambayo inasimamia sekta hii ya madini na uwajibikaji wake, tukianzia wizara ambayo inasimamiwa sasa hivi na Salim Mvurya. Zimekuwepo hapo awali wizara ambazo na wasimamizi tofauti. Wajibu wao ni upi katika kuhakikisha kwamba tunafanikisha hatua ambazo nyinyi kama mnapiga, na uzungumzie pia miavuli mingine ambayo inasimamia sekta hii ambayo wadau wakitaka kuletwa pamoja, iwe kuna matatizo ambayo yanawakera kuhusiana na sekta ya madini, ni rahisi kwa wao kuweza kufikia na kupata suluhu.
Swali nzuri hilo. Kwa sasa na kisheria, kikatiba, Wizara ya Madini ambayo inaongozwa na Salim Mvurya na PS Elijah Mwangi ina kazi ya kuhakikisha kwamba Wametoa leseni, kwa sababu hiyo ndio jukumu kubwa wanayo. Pili ni kuweza kuweka zile kanuni ambazo zitatumika na wachimbaji madini iwapo wanaenda kufanya kazi ya madini. Na ni muhimu sana wakati Salim Mvurya anapoongoza sekta hii ya madini aweze kutilia maanani haja kubwa ya kuhakikisha kuna enforcement ya zile kanuni na sheria ambazo zipo. Sekta hii ya madini imekuwa wakati mwingi, wakati serikali inataka kuonyesha kwamba inahusika sana na masuala ya madini, jambo la kwanza kufanya ni kufutilia mbali leseni. Alafu wakishatoa tangazo hilo, wanaona ni kwamba wametikisa wafanyabiashara katika sekta hiyo, na sasa wao watabidi waingie katika mkondo sambamba, waanze kufanya mambo vile inatakikana kisheria. Lakini jambo hilo linafanya kufukuza wawekezaji wengi. Wakiona kwamba unafutilia mbali leseni zao, wanaogopa kuwekeza katika sekta hii. Kwa hivyo ni muhimu kwa serikali kuhakikisha kwamba wameleta hali ya stability katika sekta hii ya madini, kuhakikisha kwamba mtu yote ambaye anaomba leseni apate leseni. Wakati wanakumbana na shida na jamii, wanapoenda kuchimba madini, wameingilia kati kuzungumza nao, kuhakikisha kwamba mfadhili anapata ile nafasi ya kuweza kuchimba bila tashwishi yoyote. Kuna jopo lingine linaitwa Kenya Chamber of Mines. Hii ndio inasimamia wachimbaji madini wote katika nchi yetu ya Kenya. Nilipata nafasi ya kukua huko kama katibu mtendakazi katika chemba hiyo, na tuliweza kujumuisha wachimbaji wote Kenya nzima. Saa hii ina jambo ambalo ningependa kuhimiza hiyo Chamber of Mines iweze kutembea katika kaunti zote za Kenya, wakizungumza na wananchi na kuambia ya kwamba iwapo utataka kwenda kufanya biashara ya uchimbaji, tutafute sisi, tutakusaidia ili uweze kupata leseni yako na uweze kuendeleza biashara yako na kuwashikanisha pamoja na masoko ya nchi za nje, na pia kuwaleta pamoja ili waweze, unajua, wakiwa pamoja wanaweza enda kuzungumzia serikali na serikali kuwasikiza na kufuatilia yale shida ambazo wako nazo na kuhakikisha wamewasaidia. Kuna jambo wamekuwa wakiitisha na jambo nafikiri serikali lazima isikize, kwa sababu serikali kwa imesema watapeana leseni kwa muda wa wiki 2 peke yake. Lakini tungependa hiyo muda iongezwe ifike paka miezi 3 paka mwisho wa Disemba, ndio wale ambao walikuwa na leseni ambazo zilikuwa zimepitwa na wakati waweze kuformalize hizo leseni zao, na wale ambao wanataka leseni upya pia wapate nafasi ya kupata leseni. Kuna kundi nyingine kama hii ya WIC ambayo ni kundi ambalo linafanya jambo la busara sana la kusaidia akina mama na kuhakikisha kwamba wao pia wamewekeza katika sekta hii, na wale ambao wako huko na hawajapata fedha wamepata elimu na kuweza kuwasaidiwa zaidi ili kuweza kupata nafasi ya kuweza na hawa ambao tunawaita members of parliament wako na jukumu kubwa sana, kwa sababu kuna shida kubwa nyingi sana ziko katika sheria ambayo tulio nayo sasa, na tayari katika leo gazeti leo utaona ya kwamba kuna amendment ambayo imewekwa hapo ya kuweza kujaribu kugeuza vipengele tofauti tofauti katika sheria hiyo ili kusaidia na kuipa nguvu taasisi ambayo itakuwa inaweza kutoa leseni kwa wananchi wa kawaida. So hawa wanafaa pia wasaidiwe kuelewa sekta hii, waelewe kuna masehemu fulani wanaweza shika shika hapa na kule kuhakikisha ya kwamba hii sekta imepata fedha, na katika kila bajeti tutenge fedha za kuweza kusaidia wachimbaji katika sekta hii ya madini kama serikali. Kwa sababu bado tuko chini kabisa na ni muhimu tuwekeze fedha kidogo za kuwasaidia. Kama miraa inapata 1 billion, kahawa inapata bilioni 4, watu wa sukari wanapunguziwa madeni ya bilioni 100. Pia sekta hii ya madini inahitaji kama bilioni 5 ndio iamke vizuri iweze kuendeleza. Kwa hivyo watu kama hao na wakishikana mkono na wakiweza kufanya kazi kwa pamoja, tunaona sekta hii inaweza inuka vilivyo. Na sisi tuko hapo kuwasaidia mtu yoyote ambaye ako na haja ya kuweza kushiriki katika sekta hii ya madini ili waweze kupata manufaa kutoka kwa sekta hii.
Asante. Davis, nataka ufafanue kitu kimoja. Nasoma hapa gazeti moja ambalo limemnukuu rais siku ya Ijumaa alipokuwa kule Taita Taveta, ni kwamba serikali imetoa kutoka kwa sekta hii kwamba royalties zimepanda kutoka shilingi bilioni 1.6 hadi shilingi bilioni 3.8. Kwa mtu ambaye asiyefahamu royalties ni nini ambazo zinatokana katika sekta hii ya madini, ndiposa mtu aweze kuelewa ni vipi anaweza kushiriki katika sekta hii.
Royalties ni malipo ambayo yanatumika katika sekta yoyote. Ikiwa kitu ni chako, alafu mtu akitumie kupata faida fulani, kuna ile ni utu, ni kwamba ile faida umpata, gawanya kidogo na hawa. Sasa royalties katika context ya mining ni kwamba haya madini yamepatikana katika ardhi ya community fulani. Chukue mfano mzuri ya Kwale kwa sababu pale ndio nafikiri royalty kubwa inapatikana. Kwa hivyo pale Kwale, wakati Base Titanium inachimba na inapata yale madini na inauza, iko na jukumu la kulipa wale ile community kiwango fulani. Lakini kumbuka tumeweza kusema kwamba madini yote ni ya serikali, ni ya Wakenya wote.
Lakini hawa malipo, kile kiwango kinachotolewa ni kiwango ambacho kimetengwa na serikali ama ni kiwango ambacho kinatolewa na ile kampuni ama mwekezaji ambaye anafanya ile?
Ndio. Kuna kiwango kimetengwa na serikali ambacho lazima kinakatwa wakati mapato yale yanapatikana. Kisha yanakuja katika mfuko mmoja. Ndio unaona sasa inaongewa kama hiyo 3.8 billion. Kisha iko kikapu kinagawanywa kulingana na vile kila mahali ili contribute. Kwa hivyo kama royalty mingi zilitoka upande fulani, utaona royalty hizo zitarudishwa kwa hiyo community kutoka kwa serikali ziende pale.
Hana, pengine tuzungumzie uwajibikaji wa shirika kama lako likiwa linasaidia kina mama katika sekta hii ya madini, kwa sababu serikali pia vile vile katika taarifa hii ya Ijumaa ni kwamba rais alikuwa anatilia mkazo uwezekano wa kusajili wachimbaji migodi. Ina maana kwamba kuna idadi kubwa ambao wanashiriki sekta hii ya uchimbaji lakini hawajasajiliwa. Shirika kama lenu linasaidia katika kuleta watu pamoja, kuwatambua ni kina nani, wanatoka sehemu gani, wanafaidi vipi, kazi zao na changamoto, na pia zungumzia swala hili la hamasisho kuhusiana kama hii ndio njia moja itasaidia kuleta data pamoja katika sekta hii wakati masuala ya madini yanapozingatiwa na kuzungumziwa katika taifa zima.
Asante Nimrod. Kwa hivyo ningependa kujulisha shirika langu. Tunajiita AWAKE, lakini kwa urefu ni Association of Women in Energy and Extractives in Kenya, au muungano wa wanawake katika nishati na mambo ya uchimbaji hapa Kenya. AWake ilikuwa established wakati Act ya 2016 ilivyokuwa inaandikwa, na kipengele cha kuleta vikundi vya wachimbaji katika cooperative kikakuwa ni ndio kilikuwa kinaongelewa zaidi, lakini jambo la kina mama na wale ambao wanachimba ni akina mama hakikuwa kinaongelewa, na ndio kwa maana AWAKE ikakuwa established. Hiyo ilikuwa ni miaka 6 iliyopita. Na kwa hivyo tunafanya kazi katika kaunti 9, na awali ulituuliza tunapata wapi madini yetu. Kenya imeketi katika kitu inaitwa Mozambican Belt, na kaunti yeyote ambayo inapitia pale iko na madini. Kwa hivyo ni kama kaunti zote. Sisi tuko katika kaunti 9 na tunafanya kazi na wamama wachimbaji wa dhahabu, wamama wachimbaji wa vito, gemstones na industrial minerals pale Nyamira, Kisii, soapstone to be specific. Lakini kitu moja tumekuja kugundua ni kwamba kila mtu alikuwa anachimba kivyake, na kujisajili kwa hivi vikundi, kwa sababu tuko na vikundi katika kile kaunti, imetuwezesha pia kusaidia serikali na database na kusema hawa ni akina mama wanachimba katika hili eneo, wanachimba kitu fulani. Na kimetusaidia vipi pia? Tuna mradi ambao tunauta Moyo Gems, na huu mradi unaleta soko katika madini, katika mgodi, na tunatumia blockchain kufanya nini? Kutrace mahali jiwe lako lilichimbwa na nani, lilichimbwa siku gani, yule aliyechimba alipata hela zinakaa vipi. Kwa hivyo hayo yote ni database ambayo tuko nayo ya kuwezesha kusajili kwa kina mama. Na katika kusaidia mradi ambao rais aliongea kuhusu ni kwamba shirika kama letu na Kenya Chamber of Mines ni kwamba wakati tunafanya kazi na wadau ambao tuna represent ni kuelimisha. Kama saa hii kuna vipengele vipya serikali imeweka. Nitakupa mfano. Serikali imetengua certain minerals kukua strategic. Na kukua strategic haimaanishi utakatazwa kuchimba. Na ukitembea, ukienda pale chini, hiyo ndio understanding. Na tunaambia our stakeholders, serikali ikisema kuwa kitu ni strategic, haimaanishi kuwa utanyang'anywa. Inamaanisha kwamba serikali itafanya mikakati kwamba iwekeze more resources towards it. Najua kuna watu ambao wamesikia kuhusu Tsavorite ni strategic na imeleta tatanishi pale kwa ground, lakini kwa mimi naona ni jambo zuri kwa sababu number one, resources towards marketing and branding Tsavorite as a Kenyan stone itakuwa kipaumbele katika kuimarisha sekta yetu.
Naam, asante. Bwana Makesi, tukiwa tunazungumzia bado masuala ya elimu na vile vile kuhamasisha, pia pengine utaweza kutupa nafasi kuweza kuelewa shirika lenu linasimamia nini na majukumu yake. Lakini tukiangalia mataifa ambayo pengine kwa mfano hayachimbi madini au hata kama yanachimba ni madini kidogo, utakuta kwamba yameapa masuala ya madini kipaumbele. Utakuta kuna taasisi kwa mfano, na pengine mtatufafanulia zaidi, mtu atakapoingia katika kile kituo cha Gemstone cha Voi atakutana na nini? Kwa sababu tumetembea mataifa mengine ambapo unakuta kwamba kuna kituo ambacho ni cha kisasa ambacho kinaonyesha baadhi ya madini kule yalikotoka, jinsi yalivyotengenezwa, yalimfaidi nani na kitu kama hicho. Sasa inakupa taswira kama mgeni kuweza kuelewa, hata kama tumia mfano wa Uholanzi kwa mfano, kama hakuna madini fulani, watakuwa pengine na madini ya almasi, wanakuonyesha vituo hatua kwa hatua. Hapa Kenya na nafikiri pia mataifa ya Afrika inakuwa vigumu, pengine Afrika Kusini wamepiga hatua. Je, mnahisi kwamba hii ni moja ya sababu ambazo inatoa dhana kwamba hatuoni umuhimu wa madini kwa kuwa hatutoi taswira ya kwamba tunajivunia kuwa na madini?
Jambo zuri hilo umesema, Nimrod.
Maana hata nafikiri wanafunzi wa skuli sasa hivi ikiwa watafundishwa masuala ya madini itakuwa ni kuonyeshwa picha tu kwenye mitandao na kadhalika.
Ndio.
Hakuna sehemu atakayokwenda kujionea, kujishikia na hata kujisaidia kuchonga au kukata kwa mfano.
Na ile ni shinikizo ambayo tunaweza pea serikali waweze kuhakikisha wamefanya hivyo. Katika wakati huu ukitaka kuona madini tofauti tofauti, kunaye library ambayo iko pale sehemu za industrial area, kunaye Madini Center ambapo kuna library ambapo ukitaka kwenda kuona madini yote na vile mambo yanavyofanywa unaweza ona kwa ufupi tu. Lakini pia pale Taita Taveta na hii Gem Center kuna sehemu ndio vile umehimiza inafaa kutengwa ya kufanya kazi hiyo. Kulikuwa pia na wazo la kufungua National Mining Institute katika University ya Taita Taveta University, na hiyo institute ingekuwa pia ingepata nafasi nzuri ya kuweza kuweka nafasi ya watu kuona mtu anapochimba madini kutoka mgodi mpaka huku inaenda sokoni, ni inapitia process gani mpaka ifike kule mwisho na ikafika sokoni. Hilo ni wazo zuri sana ambalo pia linafaa kutiliwa maanani na kuwekewa mkazo, na nadhani kina Hana hapa lazima wajaribu kushinikiza serikali. Mimi mwenyewe nitajaribu kufanya hivyo. Shirika langu linaitwa Extractive Insight Center, na tumekuwa katika biashara ya kusaidia serikali na biashara, wafanya biashara kuelewa sekta ya madini kwa undani, na tunafanya hivyo hapa Kenya, Tanzania, Zambia na Uganda. Na katika maeneo hayo yote tunazungumza na wafanyabiashara kuwaeleza ni yapi ambayo yako katika kila eneo ambapo wanafanya biashara, serikali kuwahimiza vile kuhakikisha sheria ambazo wanazotunga zinasaidia mwananchi wa kawaida, zinasaidia mwekezaji na zinahakikisha kwamba kila mtu anafanya biashara ya madini katika hali ambayo inakubalika. Kuna jambo ulikuwa umeuliza Bwana Tayo, ningependa kupeana himizo zaidi. Mambo ya royalty. Royalty ni ile tax tunatoza yule mtu ambaye anachimba madini, kwa sababu Madini yakitolewa hayarudi tena, ni yakitoka ni hivyo.
Yametoka na
Sasa hii royalty tunaihakikisha tumeitoza kwa uuzaji wa madini kuhakikisha ya kwamba yule ambaye ametoa madini amelipia utoaji wa hayo madini, na sasa tutumie fedha hizo kufanya miradi ambayo itasaidia zile jamii ambapo madini hayo yanatoka. Hapo jamii zinapata 10% ya? Serikali ya kaunti inapata 20% na national government inapata 70% ya hizo fedha zote ambazo zimekusanywa kutokana na royalty. Kando na hiyo, kuna fedha nyingine inakatwa kwa ule ambaye anafanya kazi ya uchimbaji. 1% ya mauzaji yote ambaye anauza yanaenda kwa jamii kufanya kitu ambayo inaitwa Community Development Agreement. Sasa wataenda pale wafanye miradi pamoja na jamii. Na ndio maana ni muhimu ikiwa kama sisi kama nchi tujaribu kuhakikisha tumeleta wafadhili waje kuwekeza katika nchi hii katika sekta ya madini, kwa sababu imagine 1% ya mtu akiuza kitu na kwa mwaka mmoja ama miaka mitano imeuza bilioni $1, 1% ya hiyo fedha inaweza geuza maisha ya wananchi, kwa sababu watapata 10% kutoka kwa royalties ambazo zitatozwa, na pia 1% inasaidia katika kujenga miradi ya katika jamii. Kwa hivyo ni muhimu sana kama nchi sasa tutoe ile ripoti ambayo ilikuwa imefanywa ya kutathmini ni madini gani ambayo tuko nayo, tuweke wazi, wawekezaji wapate kujua ni wapi unaweza wekeza katika nchi hii. Pili, tutoe leseni za kusaidia hao wawekezaji kwenda kufanya kazi. Tatu, tuhakikishe tume speed up wawekezaji kufika kuanza kuchimba, kwa sababu madini yanasaidia mwananchi wapo inachimbwa. Ikibaki pale chini na tukirige kujigamba tuko na madini mengi, hiyo ni story, haina faida, haisaidii mwananchi.
haina faida. Bwana Mwakesi, pengine nataka ufafanuzi zaidi kuhusiana na iwapo sheria zetu kwa sasa zinaendana na wakati. Kuuliza kuendana na wakati ni iwapo zinawiana ama zinaoana na sheria ambazo ziko katika mataifa mengine. Tuchukulie kwa mfano hata hapa barani Afrika na vile vile ughaibuni. Na pia tuzungumzie masuala ya ubinadamu katika sekta hii ya madini. Nafahamu fika kwamba kuna baadhi ya mataifa kwa mfano yatakuwa na kazi ngumu kuweza kujua madini yametoka wapi na hali za kimsingi za watu wanaoishi kule. Je, wanadhulumiwa na serikali? Je, wanapata mahitaji yao ya kawaida? Ikiwa hayaendi vile, utakuta mataifa yanasema kwamba hatuwezi kununua bidhaa kama hizi kutokana na kwamba watu wameteswa katika masuala kama hayo. Ndio nataka tufahamu iwapo sheria zetu zinaenda sawa na sheria za kimataifa ama la. Pili, zungumzia umuhimu wa teknolojia kwa sasa katika sekta hii ya madini. Kumbuka kwamba bado kuna watu wanatumia mikono kuchimba madini, kuna watu bado wanatumia majembe na kadhalika, hata katika kutafuta soko kwa kutumia teknolojia. Maanake ni sehemu ambayo hatuwezi kuipuuza.
Kwanza kabisa niseme wakati tulipounda sheria hii mwaka wa 2016, kwa jamii ya kimataifa hiyo sheria ilikuwa inajulikana ya kwamba the most progressive, yani ilileta mambo mapya ambayo nchi zingine nyingi sana zimeweza kuiga vipengele vingine ambavyo vilikuwa hapo. Moja kati yao ni ya kuweza kujua na kuwaheshimu na kuwapatia cheti wale wanaitwa artisanal miners. Hilo kwa jambo halionekani katika sheria zingine za hapa nchini na nchi zingine hapa kawaida. Lakini kuna mambo mawili matatu ambayo yako katika sheria hiyo ambayo yalileta utata. Unajua bunge wakati huo ilikuwa inasema lazima yule mtu ambaye akona nguvu ya kuweza kukubalisha mwekezaji kufanya biashara ya kutafuta madini lazima kuwe ni mwenye shamba. Mwenye shamba akisema sitaki kukupa nafasi ya kuweza kufanya utafiti katika eneo langu, basi unakosa kupewa leseni kwa eneo hilo. Na hiyo imesimamisha wawekezaji wengi kuweza kuwekeza fedha katika nchi yetu ya Kenya. Na ningependa kuomba ya kwamba kipengele hicho kingeweza kutolewa, iwe ni kwamba saa zile wakati mchimbaji anataka kuenda kufanya uchimbaji, yaani kutoa madini sasa haswa, hapo ndipo lazima aonyeshe mkataba yeye na yule ambaye ni mwenye shamba. Lakini kwa sasa inafanya wachimbaji wengi wakose kuwekeza fedha katika nchi yetu ya Kenya, na wengi wao wametuacha hapa Kenya wakaenda kuwekeza katika nchi za Tanzania, Uganda, wengine wameenda DRC kwa sababu kuna urahisi wa kuweza kupata leseni na wale wenye shamba waleti vikwazo katika haja ya kuweza kupata leseni ya kuweza kuendeleza. Pili, kuna hili jambo ambalo umesema ni la muhimu sana na ni jambo ambalo serikali lazima itilie maanani, haswa ikija kwa haya madini ambayo tunatumia kama ya dhahabu, Na kuna zingine cobalt imeonekana maeneo ya Meru hapo juu, Embu huko, kuna sehemu ambazo inatoka na ukifuatilia vizuri, ndio wanunuzi wengi katika nchi za nje, wale ambao wanatengeneza simu, kwa sababu cobalt inatumika katika vifaa ambavyo vinatumika katika simu, wanakataa kununua iwapo itaonekana ya kwamba pahali walipokuwa wakichimba madini haya walidhulumu wakina mama, vijana, watoto ambao hawafai kuwa wakifanya katika migodi wanaonekana kule, na pia kuna dhulma zingine zimefanyika na kampuni ili kuhakikisha wametoa madini hayo, na kuhakikisha kwamba tuna uwezo wa kuhakikisha wachimbaji wamefuata kanuni. Ni muhimu serikali iandike wale ambao wanaitwa mining officers zaidi ya wale ambao wako sasa. Saa hizi hiyo shirika la madini iko na watu kidogo sana ambao hawawezi kuhakikisha kwamba wale ambao wanafanya uchimbaji wanafanya kutumia kanuni za kisheria. Kuna change ambayo inaomba ifanyike katika sheria yetu ambayo inaomba tutoe wale ambao saa hizi kuna bodi ambayo inasimamia utoaji wa leseni, lakini bodi hiyo imekuwa iko duni sana, haina watu wengi, haina kikosi cha kuwasaidia vizuri kuweza kukagua na kusema mtu huyu anatosha apewe leseni ama la. Na hii change ambayo inakuwa suggested wakati huu na iko bungeni ni ya kusema ya kwamba tuweke taasisi moja kama EPRA vile iko katika, wao wanashughulika na masuala ya mafuta katika sehemu ya madini, ili sasa iwe na watu ambao wanakagua vizuri zile applications zote zinaletwa na wachimbaji na kusema huyu mtu ako na fedha kweli ama nitapeli anakuja kuchezea wananchi wa Kenya. Na iwapo tutatengeneza taasisi hiyo itatusaidia zaidi kuhakikisha ya kwamba sekta hii haileti wale ambao tunaita cowboys ama watu tu ambao wakuja speculators kusema tu mimi nitajaribu, ni bali iwe ni watu ambao wako na fedha haswa za kufanya kazi. Na mwisho kabisa tukisema ya kwamba ni muhimu tunapoendelea katika kukuza sekta hii wahakikishe ya kwamba wamepea mwananchi nafasi ya kuelewa zaidi kuhusu sekta hii, kwa sababu ya muhimu ni wananchi wakiwa wamehamasishwa vizuri, basi sekta hii inakuwa rahisi kunawiri, watu wanaielewa na sheria zinakuwa rahisi kupangika kufanya biashara.
Asante. Najua nilikuwa nimekuuliza swali lingine, lakini nitakupa nafasi tuweze kuchangia zaidi teknolojia katika sekta hii.
Teknolojia.
Kwa hivyo tunakwenda mapumzikoni tu, alafu tuje tuzungumzie teknolojia na pia tupate kauli za mwisho kuhusu njia mwafaka za kusonga mbele katika sekta hii ya madini. Tunakwenda mapumzikoni kidogo, usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.